Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunapenda kuwataarifu kwamba watu wote ambao wanataka kujiunga katika masomo yetu ya kuwajua na kuwasoma na kuwatumia makhudam, basi wachukue namba za WhatsApp hizo hapo, tunasomesha katika WhatsApp, na insha Allah popote duniani ulipo tutakutumia kitabu hichi na tutakusomesha kwa njia ya WhatsApp. Insha leo nitakusomesha somo hili. Ikiwa kuna mtu anasumbuliwa na mapenzi, ikiwa we mwanamme unasumbuliwa na mapenzi, au we mwanamke unasumbuliwa na mapenzi, au we mtoto mdogo unasumbuliwa na mapenzi, au we mtu mzima unasumbuliwa na mapenzi, basi watumie makhudami hawa kupitia dua hii kwa ajili ya kumrudisha mpenzi wako aliyekukimbia. Au kama ni mume umekimbiwa na mke wako, basi tumia dua hii kupitia makhudami kwa ajili ya kumrudisha mke wako aliyekukimbia. Hata mume vile vile, hata mke pia akikimbiwa na mume wake ni vile vile. Kwa hii inakuja kurudisha yule aliyekimbiwa na mpenzi wake, inakuja kumrudisha yule aliyekimbiwa na mume wake au mke wake. Kwa mtu yote unayempenda, ikiwa kakukimbia au ikiwa hakutaki, basi tumia dua hii kupitia makhudami hawa ili upate kurudisha kile unachokitaka. Lakini pia kuna watu katika ndoa posa hazikubaliwi, kila anapoenda kuposa yeye hakubaliwi. Kwa inshallah tumia dua hii kupitia makhudami kwa ajili ya kupeleka posa yako na kukubaliwa posa zako. Kwa hiyo kuna njia ya kuwaita hao makhudami, sawa. Lakini njia hizo nimesema kwamba nakuwa nazisomesha WhatsApp, na ukitaka kuzijua njia hizo nitafute kwa namba za WhatsApp hizo hapo ili uweze kuzijua, ujiunge na masomo, kwa sababu sisi tunasomesha WhatsApp na wanafunzi wako wengi ambao tunasomesha WhatsApp. Kwa na wewe ukitaka kujiunga kujua njia gani za kuwaita makhudami, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp hizo hapo. Ukishatuma SMS tu, assalamu alaykum wa rahmatullahi, naomba utaratibu wa kujiunga na masomo katika kuwajua na kuwasoma na kuwatumia makhudami, basi unapewa utaratibu mzima. Kwa hii dua unakuja ifanya baada ya kuwaita au makhudami, sio mwanzo, baada ya kuwaita makhudami. Tayeb, asema liihdari almatlubi, ukitaka aje yule unempenda, wa jalbi alqulubi, na kuulainisha moyo wake. Yule unempenda yule kakukimbia au yeye hakupendi, ukitaka aje na aulaini na moyo wake ulainike kutumia makhudami hawa. Wakisha kuja makhudami pale baada ya kuwaita, ndipo sasa unafanya hivi, sawa. Anasema taqra'u ihda wa arba'ina marra ala fulfuli aswad. Dua hii utaisoma mara 41, utazisomea pilipili manga, pilipili nyeusi ni pilipili manga, fulfuli aswad pilipili manga, sawa. Wa fi kulli marata tulqa fulfulatu fi nari, na kila ukisoma mara moja basi utatupa punje moja pilipili manga katika moto. Kwa cha kufanya utawasha moto wako kwenye sehemu yako, kisha unachukua punje 41 za pilipili manga, sawa. Kisha unasoma dua hii. Kila ukisoma mara moja unachukua punje moja pilipili manga unachoma katika moto. Ukisoma mara nyingine unachukua punje moja pilipili manga unachoma katika moto. Ukisoma mara tatu unachukua punje moja pilipili manga unachoma katika moto. Kwa ukisoma mara 41 na zile pilipili manga ziko 41. Kwa cha kufanya kwanza utawasha moto wako mkubwa, kisha utachukua pilipili manga 41 zile, kisha kila pilipili manga moja unasomea dua hii mara moja, kisha unatupa katika moto, sawa, mpaka zitimie 41. Wa hadha ma taqrauna, dua hii ndio dua utakayosoma. Utasoma hivi: Qul huwallahu ahad sami'an muti'an ajib ya Jibrail bihaqqi ya baduh Allah as-samadu sami'an muti'an ajibu ya Mikail bihaqqi ya basit lam yalid wa lam yulad sami'an muti'an ajibu ya Israfil bihaqqi ya Allah wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ajibu ya khuddami hadhihi alayat wal asma'ul 'idham, Wajilibu qulubi wa jawarih fulana ila fulanata. Hapa unataja jina lako wewe mwanamume fulani la kwanza, ila fulanata, kwa yule mkusudiwa wako mwanamke. Ikiwa wewe mwanamke ndio unasoma hizi, utataja mwanzo, utataja jina lako fulanata, jina lako wewe mwanamke, ila fulani, kwenda kwa mtu fulani, unataja jina la yule mwanamume mkusudiwa. Bil mahabbata wal mawadda, kwa kupenda sana na wakupende kwa mapenzi makubwa sana. Kwa dua hii utaisoma sawa, huku unatupa punje moja pilipili manga katika moto. Sawa, tuko pamoja? Utaisoma unatupa punje moja pilipili manga katika moto. Ukifanya hivyo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa muda wa siku moja tu, basi utafanikiwa insha Allah, na yule unempenda atarudi kwako. Fanya hivyo insha Allah. Lakini cha zaidi, ukitaka undani zaidi ule, jiunge na masomo yetu haya tunasomesha kwa njia ya WhatsApp. Namba zangu za WhatsApp hizo hapo, nitafute WhatsApp, nitakusaidia na nitakupa madini. Ukitafuta WhatsApp, ukijiunga na masomo yetu hichi kitabu na kutumia kwa njia ya PDF. Mimi ninacho hichi kitabu kwa njia ya PDF. Sawa, na ukihitaji uziwe pia unauziwa, sawa, kwa njia ya PDF. Kwa karibuni sana na Mwenyezi Mungu atubariki inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.